Vikundi vya kujisaidia maarufu kama self help groups ili kutimiza ndoto zao za kumiliki nyumba na kukataa rehani ambazo haziwezi kufikiwa na watu wengi wa kipato cha kati na cha chini. Chichi Josephine na maelezo kamili.
Katika nchi iliyo na watu wanaoongezeka na watu wanaozidi kuelimika na kutafuta fursa za uwekezaji nafuu, Wakenya wengi wanahiari kuchagua vikundi vya kujisaidia kwa nia ya kujisaidia kupata makazi. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa awamu ya pili ya ujenzi, mwenyekiti wa kundi Hosea Ojwang alisema Friends of Vision Group imepata ekari 7 za ardhi katika mji wa Nakuru Magharibi, kilomita 8 kutoka Nakuru mjini, kwa kiasi cha milioni 7.7 ambacho kitawafaidi wanachama 29.
So Friends of Vision imekuwa saini mwaka wa 6. So far tumenunua shamba ekari 5. Ya kwanza tulifanya launching na tukaombea kama hii ya leo in 2021. La pili hii ndio hii ni tunaita phase 2 na phase 3 already tumekuwa tumenunua already.
Alisema wanajipanga na wanaendelea na mchakato wa kuwapa wanachama wao ardhi zaidi.
Tumekuwa tukiwa supported na KCB Bank ambao wamekuwa wakitupea loan na tunachanga kama kikundi, alafu tunalipa hiyo loan. Tukishamaliza loan tunagawa ile shamba ambayo tumenunua kama wale ambao wako kwa ile phase. So ndio maana kuna phase 1 ambayo saa hizi ni kama estate, na hii ni phase 2 ambayo tumeikabidhi mbele ya Mungu leo, na tunaendelea phase 3, labda tutafanyia launching kitu next year but one tutakuwa tumefanya launching ya phase 3.
Ojwang alifichua kuwa waliungana baada ya kutambua changamoto ambazo saratani kama ugonjwa inaweza kusababisha familia, haswa wale wanaoishi katika nyumba za kupangisha, na kwa usaidizi wa waathiriwa wa saratani na familia zilizoathirika Sakaf Kenya waliweza kuanzisha mpango huo.
Mwanzo kabisa ilikuwa tulikutana na wale ambao walikuwa na changamoto ya kansa. Mimi babangu alikuwa na changamoto ya kansa, tukapata na mwingine. Sasa tukajiuliza changamoto hizi ambazo tunazipitia, je, ikiwa sasa tutakuwa tunaishi kwa wenyewe itatulemea zaidi. Ndiposa tukajiunga pamoja tukaanzisha kikundi ambacho tulikuwa tunajiita Friends of Vision.
Ochieng Opondo, mnufaika wa mradi huo, alisema faida ya kupata mali kupitia vikundi vya kujisaidia ni bei ya chini ya ununuzi kutokana na sehemu kubwa ya ardhi, hivyo kupunguza gharama, maoni yaliyoungwa mkono na Linet Nyamisa.
Kuwa na property kama shamba kwa wakati huu ambapo tuko na city status Nakuru City ni vigumu kuona shamba because 1.800 ziko juu. So potentially unaweza join, unatoa kidogo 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 hadi hata mimi sikujua itafika wakati kama huu nikiwa na shamba langu.
Nimeweza kujenga nyumba iko pande za nyuma. Ninakifurahia sana.
Chichi Josephine, TV47.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.